Asalamu alaikum ndugu msikilizaji, karibu katika habari za sasa na mimi Sultan Kardesh Barden. Takriban Waethiopia milioni 10 wanakabiliwa na njaa kali. Kulingana na shirika la misaada lenye makao yake makuu nchini Uingereza, Oxfam, mtu mmoja kati ya watu watatu kaskazini mwa Ethiopia anakabiliwa na njaa kali. Hiyo ni jumla ya karibu watu milioni 10 katika mikoa ya Tigray na Amhara. Migogoro na ukame vimepunguza kwa kiasi kikubwa mavuno na kuwalazimisha mamilioni ya watu kukimbilia kile ambacho shirika la misaada linaita njia zisizoweza kufikiwa za kuishi. Ripoti ya serikali ya shirikisho imesema karibu watu 400 tayari wamefariki katika mikoa hiyo miwili kutokana na njaa. Lakini hili lilipingwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ambaye alisema hakuna vifo vilivyotokea nchini humo kwa sababu ya njaa pekee. Oxfam inaonya kwamba kaskazini mwa Ethiopia kunaweza kuwa na janga la kibinadamu baya zaidi. Pengo la ufadhili na migogoro inayoendelea katika jimbo la Amhara limefanya ufikishwaji wa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo kuwa mgumu. Mwaka jana, Umoja wa Mataifa uliweza kupata theluthi moja tu ya maombi yake ya msaada kwa Ethiopia, sawa na dola bilioni 4 ambazo ni euro bilioni 3.2. Maafisa wa Tigray wanasema njaa inakaribia kuwakumba, lakini serikali ya shirikisho imepuuza uwezekano wa njaa. Nikiripotia stesheni ya habari ya Sultan Kardesh Media, niite Kenneth Muturi.